Mtoto kwa sababu nilikuwa na haki za kumhoji kwa sababu mimi ni baba mlezi wa yule mtoto. Kwa hiyo nimemchukua, tumeenda sehemu ambapo mtoto kahifadhiwa ambapo ni makaburini. Tukabeba maji na nini kwa ajili ya kwenda kumwagia kaburi na nini. Sasa baada ya kumwagia kaburi nikaanza kumhoji mbele ya shahidi ambaye ni mtoto wake, kwa sababu nilikuwa sitaki kudanganywa wala kuambiwa uongo wa design yoyote. Katika jambo la kwanza ambalo lilikuwa linanichanganya kichwa ni kwenye lile jambo la bodaboda. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo lilikuwa linanichanganya, kwamba watu wengi wamekuwa wakijaji, wanauliza inakuwaje mama anamwacha mtoto na bodaboda. Lakini ukweli niliokuja kupata ni kwamba yule alikuwa sio bodaboda kama inavyosemwa huko kwenye mitandao. Si nieleze vipi hili jambo? Mfano mimi na vijana wangu na familia yangu, ambao hii familia yangu labda tuko watu watatu. Kwenye hao watatu kuna mmoja ambaye usafiri wake wa kutembelea anatumia bodaboda.
Ndio.
Umenielewa?
Ah, ndio.
Yaani sio kwamba ni mtu ambaye ni mtu ambaye anatumia bodaboda.
Kazi yake anapenda kusafiria boda boda, yeah.
Ndio nilivyoambiwa sasa na yeye mwenyewe ambaye.
Ndio, yes. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilivyokuwa, yani hili jambo ningetaka kulielezea ni kama linaniuma, kwa hiyo nashindwa
Kazi simama, simamia tu kiongozi.
kulinyoosha, nashindwa vipi?
Simama tu, yes, ndio.
Yani shida sio kulisimamia. Shida ni kwamba nataka niliachie kwanza jeshi la polisi limalize uchunguzi wake, nitoe taarifa rasmi nje, alafu likishatoa taarifa rasmi nje nisimulie jinsi ambavyo mama wa mtoto kanielezea A to Z, na haijalishi ni nani, sijui nani yoyote yule aliyewahi kuhusika kwenye hili swala la huyu mtoto.
Yeah, okay.
Mimi nakuhakikishia bro, mimi ni mtu ambaye nikizungumzaga jambo huwa haliendagi kinyume hata mara moja. Hata leo nikifa pap, lakini wale watu wote ambao wamehusika kwenye swala la huyu mtoto kupotea, hata kama watabebwa na nani, adhabu yake iko pale pale. Sio mimi nitakayetoa adhabu, lakini nikishasema kwamba wale watapewa adhabu ni lazima. Naamini jeshi la polisi na nimeweka imani zangu kwao, na ndio maana nilipofika sikutaka kufanya chochote, nikaenda mkononi mwao kwenda kupata taswira kama baba mlezi wa mtoto. By the way, nimepata mapokezi mazuri, wamenipokea vizuri na wamenihudumia vizuri na wamenielewesha na wameniomba niwape muda wamalize kazi yao. Nimewapa muda wamalize kazi yao, na wakishamaliza wakisema sisi tumemaliza kazi, sawa, nitaelezea kila kitu. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanasemwa mtandaoni sio ya kweli. Kuna ukweli ambao uko ndani, ambao uko behind haya mambo.
Behind ya kweli, behind the scene, yeah, ni kweli.
Nadhani polisi watalielezea vizuri, na kama hawatapata muda vizuri wa kuelezea kwa sababu wana kazi nyingi, nimekuta some cases nyingi pia, mimi nitalielezea kwa sababu linanigusa, na ili hiki kitu kiniishe ni lazima nikitoe.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nimeambiwa nitulie na niwe mvumilivu, nisitumie jazba wala hasira wala nisitumie vitu kwa kukurupuka nikaharibu ushahidi au tukafanyaje. Kwa hiyo mimi naamini jeshi la polisi na naliachia hii kazi lifanye kazi yake vyema, na akiwa mtu yoyote kahusika anatakiwa akamatwe kwa namna yoyote ile.
Kweli.
Na sijui nielezee kwa staili gani, lakini yule mtoto ni mtoto ambaye mimi binafsi kwenye nafsi yangu siwezi kuruhusu haki yake ipotee hivi hivi. Yani haiwezekani. Yani niko tayari hata mimi eiza nipotee, lakini ni mtoto wangu apate haki yake, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa ananipa amani. Mimi mwaka jana nilifiwa, na nilivyofiwa nilikuwa nikikaa na yule mtoto ananifariji, lakini leo hii amefariki yeye, sina mtu wa kunifariji nyuma, na haki yake ni bora angekufa labda kwa ugonjwa, kwamba alikufa kwa ugonjwa, aliumwa siku, kesho asubuhi akapata akafa, lakini ni mtoto ambaye amekatishwa uhai na binadamu, na hakuna dini ambayo inasema mtu tuuane wenyewe kwa wenyewe. Sio Muhindi, sio Mkristo, sio Sio Muislamu na sio mtu ambaye anahusiana na mizimu kwamba mizimu yake inamwambia uwa mtu fulani. Hapana, hizi ni nafsi chafu, nadhani ni roho ambazo watu zinawaingia kufanya matendo mabaya. Ila binafsi mimi kabisa, nadhani kesi ilipofikia polisi walivyonielezea sio mbaya. Na ukweli wa mama, kwa sababu mama anatoa ushirikiano mzuri. Kuna mambo nikiyasema hapa mtamuonea sana huruma yule binti. Yule binti amekuja Dodoma, hana mtu wa kumsaidia chochote, hana ndugu hapa Dodoma, hana mtu yoyote. Mpaka mimi nimefunga safari kutoka Dar kuja Dodoma ni kwa sababu najua haso zake, najua upambanaji wake na najua jinsi anavyompenda mtoto wake. Kwa hiyo nilipokuwa nasikia zile habari, huyu anasema hiki, huyu anasema kile, huyu anasema hiki, wanajaji mambo ambayo hata hayana ufumbuzi wala hayajulikani kama ni kweli au uongo. Kila mtu anajaza la kwake. Nadhani Watanzania wengi, kwa ushauri wangu mimi binafsi nikiwa hapa, tusipende sana kukurupuka na masuala ya mtandao. Lazima tuangalie upande wa pili wa shilingi unasemaje. Mimi nilipokuja kusikia upande wa pili wa shilingi nimepata hasira sana. Huyu binti naweza nikasema hii ni michezo amechezewa, sio michezo ya kishirikina au niseme michezo kachezewa na hao watu ambao sitaki kuficha, ni hao watu ambao wamekamatwa, labda kama ataongezeka mtu mwingine, lakini wale ambao wako pale ndio wahusika kwa mimi nilivyoelezewa. Na mkitaka nilielezee vizuri, nasubiri jeshi la polisi kwanza watoe taarifa rasmi, alafu mimi nitalielezea hii tu zaidi. Sintapindisha sehemu wala sintapindisha mahali popote, na simuogopi mtu yoyote kuongea ukweli. Yaani mimi ni either ni bora nife kuliko kuficha kitu alafu kikawa kinaniumiza. Yaani nikaona kuna kitu sehemu kimefanyika alafu hakiko sawa. I can't do that. Siwezi. Yaani lazima nitasema. Yaani lazima, yaani hata niwe wapi. Na hata kama mimi sintasema, kuna watu ambao watanisemea kwa sababu watakuwa wanaujua ukweli. Kwa hiyo ukweli hautakiwi kupindishwa. Kwenye hili swala liende tu linyoke, linyoke tu. Yaani ni swala ambalo linatakiwa linyoke, lakini kwa wale ambao wamekuwa wakimsema yule mama vibaya na huyo Jojo waliokuwa wanamsema vibaya, mimi nadhani wangeujua uhalisia, wangemwonea huruma na yani maumivu anayoyapata sasa hivi ni makubwa sana, kwa sababu ni michezo katengenezewa ionekane alitoka alienda.
Uhalisia.
Yani ni kama michezo fulani kachongeshewa. Ni watu ambao walikuwa wamepanga mipango muda mrefu, unanielewa sijui? Yani kwa maelezo yake yeye binafsi anayoelekeza, akiwa anakuelekeza mtu mwenye akili timamu, unajua kabisa kwamba huu mchezo amechezeshewa. Yani yeye amejikuta yuko katikati kwenye kundi la watu ambao wamemzunguka, walikuwa wamemtengenezea mazinzo. Unanielewa tajiri? Kwa hiyo nadhani ni hivyo, labda kama utakuwa na swali lingine.
Yeah, labda okay, ni kweli ukiachana na jambo hili ambalo kikweli ni msiba wa taifa mkubwa, lakini pia kumekuwepo na matukio mengi sana hapa Tanzania, kwa hasa nadhani mwaka huu mengi sana mauaji mbalimbali kweli tukasikia, lakini pia masuala zima ya utekaji na kadhalika. Kwa nafasi ulionao kwa jamii ni kubwa sana, ya pengine labda unaweza ukatoa neno la pengine kwa Tanzania, hasa kuhusiana zima na nchi yetu ya amani, nchi yetu iliyo na utulivu, matukio kama haya pengine unaweza kusema jambo kwa jamii kuepusha na nchi vibaya.
Hapo nitadanganya kwa sababu kama jambo langu mimi mwenyewe tu hili bado sijalikamilisha, ambalo liko kwenye familia yangu sijalitatua, nikianza kuzungumzia matatizo ya watu wengine nitadanganya.
Niko labda kuhusia tu labda kwa Tanzania kwamba kuna mambo kama haya kwamba yani hii si tamaduni zetu huku tulikofikia huku.
Ya kiukweli, kikawaida sisi tunaishi kijamaa, tunaishi kijamaa, tunaishi kiupendo.
Yeah. Yes.
Kama unavyoona mimi na si ni yani nisidanganye, ili tukio bado linakuwa lina, yani naongea lakini zile picha za haya matukio yaliyotokea yananichanganya kichwa.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Mzee, nikushukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.